Hubbal khairi, kupenda khairi, kupenda farasi, an dhikri rabbi, na kutomtaja Mola wangu, hata tawarat, mpaka likafitika lile jua, bilhijab, kwa pazia. Rudduha alayya, nirudishieni kwangu mimi wa farasi. Fatwafika, akawa mashan, mwenye kuwapangusa na mwenye kuwagusa au mwenye kuwachinja, bisuki, kwa muundi, wal anaq, na shingo. Kitabu hichi ni chuo, anzalnahu ilaika, tumekiteremsha hicho kwako wewe, mubarakun, chenye baraka, liyadabbaru, ili wapate kuzingatia ayati, aya zake, waliyatadhakara, na wakumbuke, na kwa ajili wakumbuke, ulul albab, wenye akili. Wa wahabna, na tumempa, li Dauda, kumpa Daudu Suleiman, ni'mal abdu, neema ya mja, innahu, hakika yake, awwabun, ni mwenye kurudi sana. Idh, kumbuka, uridhu alayhi, alioneshwa yeye, bila ashi, wakati wa jioni, aswafinat, farasi wanaosimama kwa maguu matatu, aljiyad, wenye kukimbia sana, wenye kushinda. Faqala, basi akasema, inni, hakika mimi, ahababtu, nimependa, hubbal khairi, kuwapenda khairi, kuwapenda farasi, an dhikri rabbi, kumtaja na kutomtaja Mola wangu, hatta tawarat, mpaka ikafitika, bilhijab, kwa pazia. Rudduha alayya, warudisheni hao kwangu mimi. Fatafika, basi akawa mashan, ni kupangusa, bisuqi, kwa muuni, wal anaq, na shingo. Au fatafika, akawa mashan, mwenye kuwachinja au mwenye kuwakata, bisuqi, kwa muuni, wal anaq, na shingo. Mwenyezi Mungu hapa atuambia kitabun anzalnahu, chuo tumekiteremsha, na hii ni kinahu, ni khabaru mubtada'i li mubtada'i mahdhuf taqdiruhu hadha kitabu. Yani kitabu ni khabaru mubtada, lakini mubtada yake imeondoshwa, ukikadiria ni kusema hadha kitabu. Ni kama pale unaposema ghulamu zaidin, au sema ghulamun, ukisema ghulamun khabaru mubtada mubtada mahdhuf taqdiru hadha ghulamu, au ghulamu zaid khabar mubtada taqdiru hadha ghulamu zaid, au sema ghulami khabar mubtada mubtada mahdhuf taqdiru hadha ghulami. Ukisema kitu tu huwa kishakuwa ni khabar mubtada ni mubtada mahdhuf. Kama sema rajulun, mtu, mubtada na khabar mubtada taqdiru hadha rajulun. Na pia waweza kusema ni mubtada ukasema khabaru yake mahdhufu taqdiru rajulun hadha, mtu ni huyu, yote unasema. Na ndio hapa kuna moja katika wiki iliyopita aliniuliza swala akaniambia, ustadhi, katika ya nyuma ile ya Daud, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum baina nasi bil haqq wala tattabil hawa fayudillaka an sabilillah innal ladhina yadhilluna. Akasema hapa mboni fayudillaka an sabilillah, na hapa innal ladhina yadhilluna, mboni hapa imetiwa ye dhumma na hapa imetiwa fataha. Hapa amesema fayudhillaka, hapa yadhilluna. Nikamwambia hii ni fayudhillaka, asili yake tokana na adhalla, kupoteza. Yani hii ni hawa ndio ikakupoteza wewe, ndio adhalla. Na hii ni yadhilluna, asili yake ni dhalla, kupotea. Hapa wamepotea, hapa imepoteza, ndio tofauti. Kama usema kharaja na akhraja. Kharaja mfanya nini? Ametoka, lakini akhraja ametoa. Nazala anzala, nazala ameshuka, na anzala ameteremsha. Na Qur'ani tunaona ajabu, utasikia kwingine inna anzalnahu na kusema nazzalnahu. Unaona nazzalnahu nyingine anza, yani nazzalna ni jingi na sana, anzalna huwa ni mara moja. Ile inna anzalnahu fi lailatul qadri, maana tumeiteremsha kwa mara moja katika siku ya Lailatul Qadr. Lakini kama inna nazzalnahu, basi tumeiteremsha nyingi ama sana. Yani kiingia shida katika Kiarabu huwa ni ziadatul maana fi ziadati mabna, yani kitu kikizidi na maana yake huzidi. Kama ile ya Zulekha kama nini waghallaqati, maana si ghallaqa katika aghlaqa ndo sawa. Aghlaqa ni kile kiko ni kuna ghallaqa kwa maana mawili, kwa maana aliifunga sana na kwa maana ilikuwa ni mingi.
Ima ni mingi ama ni sana. Maana alifunga ghalaka, maana alitia le zipiki na maloki yale kweli, na ghalaka ilikuwa ni mingi, ilikuwa milango 7. Chumba cha Zulekha kilikuwa kiko katika mlango 7, tangia kwanza ya pili, na ndio ikulu iko hivyo, na ndio White House iko kumpata rais ni mbali sana. Inge mlango wa kwanza, inge mlango wa pili, inge mlango wa tatu, mpaka mlango wa 7 ndio utampata hiyo. Basi Mwenyezi Mungu asema kitabu, yani Qur'ani, anzalnahu, tumeiteremsha, ilaika, kwako wewe, Qur'ani yako wewe mtumi. Qur'ani ya nani? Mtume. Walaqad atainaka sab'a min al-mathani wal Qur'ana adhim. Tena mubarakun, yenye baraka. Mbona imekuja mubarakun, sio mubarakan? Hii ni mubarakun, ni nati ya kitabu. Wanatu ala marfu'i marfu', yani kitabu mubarakun anzalnahu. Hii imechelewa lakini ni nati ya kitabu Liyadabbaru, ili wapate kuzingatia ayati ya zake, waliyatadhakara, ili wapate kukumbuka ulul albab, wenye akili. Yani Qur'ani ni kitabu chenye baraka. Hakuna kitabu chenye baraka kama nini? Qur'ani. Qur'ani kila atakapokufanya ni baraka. Ukishika ni baraka, ukiangalia ni baraka, ukiisoma ni baraka, ukihifadhi ni baraka, ukijua maana yake ni baraka, ukitafsiri ni baraka, ukiwa unatembea nacho ni baraka, ukisoma ni baraka. Yani Qur'ani imekusanya baraka zote, ziko ndani ya Qur'ani. Qur'ani kwa hiyo ule unamsomea pia upata baraka. Unapomsomea Qur'ani ukisoma upatikana baraka na rahma. Ndio kuna watu wasomea wale maiti wao ili wapate baraka, ili wapate nini? Rahma. Kwa Qur'ani ni kitabu chenye baraka, na mwenye kukushika anacho baraka. Wa mafhumu mukhalafa, na asokishika hana baraka. Na nyumba ikisoma Qur'ani huwa ina baraka, na nyumba kama isome Qur'ani huwa haina baraka. Ndio utaona nyumba zetu hazina baraka kwa sababu hazisomi Qur'ani. Kama ilikuwa zasoma zingekuwa na baraka. Na sisi pia tumekosa baraka kwa sababu hatusomi Qur'ani. Qur'ani tumeipa maungo, Qur'ani hatuna haja nayo. Hizo baraka zitapatikana wapi? Na wewe ukitaka baraka, wenyewe wanazoona kwambia, ukitaka baraka ya riziki, ukitaka baraka ya akili, ukitaka baraka ya fahamu, ukitaka baraka ya macho, basi nusome Qur'ani. Kila somo wa Qur'ani sana, Mungu humjalia akili yake haipotei, hatisu kabisa. Kila somo wa Qur'ani sana, mato hayamsumbui, hupata nuru ya macho. Kila mwenye kusoma Qur'ani sana, mambo yake huwa mazuri sana. Wewe jaribu nyumbani usitoke mpaka usome Qur'ani. Na kila ukisoma nyingi baraka huwa nyingi, na kila ukisoma nyingi rahma huwa ni nyingi, na kila ukisoma nyingi mafanikio ndio mingi. Wewe ukitaka ufanikiwe basi soma Qur'ani. Jaribu nyumbani usitoke mpaka usome Qur'ani. Jaribu kazini kwako usome Qur'ani. Jaribu kwenye gari usome Qur'ani, na utaziona zile baraka na zile rahma. Lakini Qur'ani watu hawaitaki, Qur'ani watu hawaisomi tena. Na Mtume asema nyumba inayosoma Qur'ani kheri zake huwa ni nyingi na shari zake huwa ni kidogo. Na kinyume chake nyumba isiyosoma Qur'ani shari zake ni nyingi, kheri zake ni kidogo. Nyumba pia ongea baraka. Zamani ukiwa katika majumba ukisikia kumetoa ma CD, kumetoa MP3, kumetoa maredio, watu wasoma Qur'ani. Ukiangalia magharibi watu wasoma Qur'ani, kwingine watu wasoma tawassul, kwingine wasoma burda, kwingine watu wasoma maulidi, kwingine wasoma Tayyibul Asma. Nyumba zote. Kuna mmoja asema aliwahi kutembea nyumba akapita nyumba zaidi ya 50 za somo Yasini, nyumba 50. Kila nyumba magharibi zote za somo 50. Je, hebu sasa pita nyumba 50 zafanya nini? Hawa usikiza habari, hawa usikiza mzuri, hawa usikiza miziki, hawa usikiza nyimbo, hawa usikiza nini? Kumekosekana ile Qur'ani na baraka. Tena liyadabbaru ayati, wazingatie Qur'an, tuzingatie aya zake. Tukisoma tuzingatie, tujue maana yake, tufahamu. Qur'ani ataka kufahamikana aya zake. Waliyatadhakkara, na wakumbuke ulul albab, wenye akili. Yani Qur'ani yazungumza na wenye akili. Wasokuwa na akili Qur'ani haiwazungumzi wao, kwa sababu Qur'ani imeteremshwa wenye akili, haikuteremshwa wasokuwa na akili. Kwa kila isoma Qur'ani uko na akili, asosoma Qur'ani itakuwa yeye akili yake imepungua. Na ukitaka akili yako ifaulu usome Qur'ani.
Zamani watoto walikuwa hawendi shule, hawendi skuli mpaka wasome Qur'ani alfajiri msikitini. Zamani kulikuwa na zuo za Qur'ani, kulikuwa kuna madrasa zuo. Kwa hiyo tukitaka kwenda skuli mwanzo tunasoma Qur'ani, kisha tuenda skuli. Basi angalia mtoto wote mwenye kufanya sampuli ile akawa hatoki nyumbani, mamake amsikisha Qur'ani au babake amsomesha Qur'ani, utamwona katika skuli ufaulu. Lakini mtoto alfajiri haanze Qur'ani hafaulu. Angalia maprofesa wote wa nyuma, maprofesa wote wa zamani walifaulu kwa sababu mwanzo kusoma Qur'ani. Watoto wa zamani walifaulu skuli kwa sababu ya Qur'ani, na mpaka sasa ukiangalia baadhi ya miji utaona watoto wafaulu. Angalia mfano wa Lamu, Shela. Shela alfajiri watoto lazima kwa msikitini wasome Qur'an, kisha ndio waende skuli, na saa 8 wako madrasa asoma Qur'an. Ndio utaona hata katika skuli toka namba mzuri wafaulu kwa sababu soma Qur'an. Lakini sasa Qur'ani imekuwa Jumamosi na Jumapili na Jumatano, Jumatano magharibi imekuwa zote skuli mpaka saa 2 za usiku. Jumamosi yote ni skuli, Jumapili tena ilipokuwa wajanja kusema Jumapili watoto waje saa 8 kwa sababu skuli watu kuna makanisa. Yaani wao makanisa wayatunga ibada, lakini nyinyi Qur'ani na sisi wazazi tukutane watoto wetu wafukuzwe madrasa, watoto wetu wasiende madrasa. Watoto bana Jumamosi badala ya madrasa imekuwa Jumamosi ni ya skuli, Jumapili ya skuli, magharibi ya skuli, skuli zikifungwa ya skuli, ha madrasa iko fa aina tadhhabu, twenda wapi? Watoto wetu wamekuwa hawajui Qur'ani, hawajui Kizungu, huku hawako, huku hawako, duniani hawako na akhira tafuta waonekana. Yaani huko wafaulu na huko wafaulu, huko wamedharau Qur'ani, huko wamedharau dini yao. Basi Mwenyezi Mungu asema wakumbuke wenye akili. Wa wahabna, na tukampa li Dauda, kumpa Daud Suleiman, yani akapawa Suleiman. Suleimani ni mtoto wa nani? Wa Daud. Nabii Daud alikuwa na watoto 13, lakini mmoja wao ni Suleiman. Suleiman alikuwa na akili toka alipokuwa mdogo, alikuwa na akili toka alipokuwa mdogo, alikuwa na akili, alikuwa na hikma. Mara nyingine babake kulitokea kiswa, kuna wanawake wawili, mwanamke mkubwa na mdogo, walikuwa na watoto wachanga, wameweka mahali wasafiri katika msitu, wameweka kujisaidia, wakija mtoto mmoja hayuko. Sasa wote akampigania yule mtoto mmoja, usema mangu kusema mangu. Wakaenda kwa Daud. Daud akamwambia, hebu niambieni ilikuwaje? Akamwambia, bwana, tumeweka watu wawili, huyu mtoto wake ameliwa na amesema ni huyu ni wake, na usema huyu wake ameliwa, huyu amesema ni wake. Daud akasema mtoto apae mkubwa tu, mtoto mkubwa. Sasa akapanga. Sulemani akamwona yule mwanamke mdogo alia. Mbona alia? Akamwambia, tukwenda kwa babako tutakuhukumiwa. Ameamua mtoto ampe mkubwa na mtoto wangu, na alikuwa sema mtoto wangu. Nabii Sulemani akaangalia akasema, mimi hata nitoa uamuzi wangu. Akamwendea babake, baba, nimekubali hukumu yako kwa mtoto umempa mkubwa, lakini mimi nimeona kuna pili na pili, mimi nataka kutoa uamuzi. Je, baba utaridhika? Akamwambia uamuzi gani? Akamwambia ngoja, ni wanawake wawili, be mtoto wako, be mtoto wako. Basi mimi naona nyinyi mpigania mtoto huyu, nitachukua ninio upanga. Cha kuchukua upanga nitamkata katikati, kuanzia kwenye utosi mpaka hapo. Kisha kipande kimoja mkono na mguu nitakupa wewe, na mkono na mguu nitakupa wewe. Itakuwa nyote mmepata. Mwasemaje nyinyi wanawake? Basi mwanamke mkubwa, itakuwa vizuri hivyo. Itakuwa vizuri maana hata maana huyu atapata na mimi nitapata. Itakuwa shakufa tena, itakuwa vizuri gani? Haya, itakuwa nzuri. Nabii Suleiman akasema, mbahuyu mwanamke mdogo. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke mdogo akasema haina haja kumkata bwana, tafadhali mpe, radhi mpe kuliko tumkose sote. Akapo mdogo ana huruma na mtoto, basi make yeye. Maana Nabii Suleiman alivyokuwa na hikma. Mara nyingine mmoja ambaye amejipea jogoo, kuna mtu ambaye amejipea jogoo. Nabii Suleiman akatoa khutba msikitini, jamaa, kujepa ni madhambi makubwa, kujepa si haki. Leo mmoja wenu ajepa jogoo, amchinja ala, hata haoni haya, amekuja msikitini na mabele juu ya kichwa chake. Amemchia mpaka basi kuna mmoja huko nyuma kabisa akashika kichwa ati. Mabele juu akashika. Na Suleiman shika ni mwizi mule mule. Ani nikujuaje wewe kama mbona umejishika kichwa maana umejishuku wewe? Mimi nimesema tu mabele kwenye kichwa chake, wewe umejishika kichwa maana yake nini? Wala hana mabele. Sikuwa mabele. Alijishuku tu. Unajua mwizi hujishuku tu. Mtu akimwangalia uona yeye. Basi wahabna, na tukampa li Daud na Suleiman. Ni'mal abdu, neema mja, innahu, hakika yake awwabun, ni mwenye kurudi sana. Yani kama babake Babake akawa ni awabun kama nyuma tulivyoambiwa, wadhkur abdana Dauda dhal aidi innahu awwab, na yeye innahu awwab, yani raja. Maana awwabun ni mubalagha ya aibun, aba ya ubu auban, aibun na awwab ni mubalagha, maana mwenye kurudi sana, maana ni raja, yani mwenye kusileza sana tasbih na dhikri. Idh urida, kumbuka alipooneshwa alayhi juu lake bila ashi wakati wa jioni, aswafinatu, farasi wenye kusimama maguu matatu, aljiyad, wenye kushinda, wenye kukimbia. Wakati mmoja Nabii Suleimani alisema nataka kuwaona farasi wangu, na farasi wake walikuwa karibu 1000. Sasa walipoletwa tena farasi wale aswafinat, aswafinatu ni farasi ambao simama kwa maguu matatu, legu la nne huliinua kwato tu hivi, aweza kusimama na farasi aweza kulala kwa kusimama. Farasi hulala kwa kusimama, na farasi hucheka, na farasi hulia, na farasi hufurahika, na farasi huzunika, na farasi hupenda, na farasi huchukia. Zote farasi anazo farasi yote. Na ndio katika mnyama mzuri ambao binadamu wakimwona hufurahi. Alkhailu maqudu binawasi alkhair ila Mtume asema ule farasi katika uso wake amewekwa kheri. Wewe ukiwa na dhiki ukimwangalia farasi utafurahi. Mwangalia tu automatic ile sura zake tu, maana ni mnyama mzuri, umbo lake zuri, macho yake utaona kama yana wanja, mkia wake utaona ni singa, utamuona mnyama mwenye kuruka, mwenye kupenda, mwenye farasi mpaka vita upigana. Farasi ukimzoezesha vita za kupigana, na hakuna mnyama aliyokuwa ghali kama farasi. Maana farasi ni mnyama ghali sana. Ukitaka farasi, ukipata rahisi basi milioni 1, milioni 1, milioni 2, tena farasi mmoja wao. Ikiwa mtu utapata rahisi 500,000, 400,000, unaweza kupata farasi mdogo 400,000, 500,000 mpaka 700,000. Hata hapa wako ukiwataka ndio fanya nini? Haya, mwenye sasa atanunua gari bila kununua farasi. Yule mmoja wa Imarati kule katika ile makhalifa amemnunua farasi milioni 70 hata kwa sababu akimbia. Milioni 70 shekhe. Na farasi ni nyama anailiwa. Farasi uliwa. Mtume wakati Mtume alichinja farasi na akalia. Basi kuna sasa toa tu lakini tuchinje aliwe tu basi. Idh urida alaykum, Mungu alipoonyeshwa bila ashi wakati jioni, aswafinatul jiyad, farasi wenye kusimama maguu matatu wenye kushinda jihad shina. Faqala, akasema inni, hakika mimi ahababtu hubbal khairi, nimependa sana farasi. Katika jina lake lingine inaitwa khairi. Khairi unajua ni mali, ina hubbil khairi, na imekuja katika farasi, na ndio katika Mwenyezi Mungu katika wanyama aliowapa Mungu. Mungu ameapa kwa farasi peke yake, hakuapa kwa ng'ombe wala mbuzi wala kondoo wala. Ameapa kwa farasi tu. Tena iko sura inaitwa sura ya farasi. Unajua sura gani? Sura gani? Waladiyati dhabha. Unaona? Waladiyati, na hapa kwa farasi yenye kukimbia, dhabhan kutoa sauti, falmuriyati, hapa farasi yenye kuwasha, qadhan kuwasha moto, falmughirati, fana hapa kwenye farasi yenye kushambulia, suba akatoa asubuhi, fathanna wakababaisha bihi kwa hilo vumbi, naqan vumbi. Yani ile suratul adiyati ile ni kuapa kwa farasi. Mungu ameapa kwa farasi. Maana ni mnyama ambaye anayependekeza sana farasi. Basi Abu Suleimani akawa asema napenda sana farasi, andhikri rabbi, kutomtaja Mwenyezi Mungu, hata tawara hijab. Yani aliposwalia dhuhuri Nabii Suleimani alianza kuwakagua farasi wake 1000 na kuwashika na kuangalia mpaka alasiri ikaingia, mpaka alasiri ikatoka. Nabii Suleimani akakosa swala ya alasiri kwa sababu ya nani? Ya farasi, kwa sababu ya mali. Maana ndio mali matukufu. Angalia, amekosa wakati alasiri. Je, alifanya nini? Sayyidina Umar wakati mmoja alikosa jamaa alasiri, alipotoka shamba, alipokuja alasiri shaswaliwa, akasema hili shamba hunisababisha mimi nikose jamaa, basi mimi nashuhudisha kwa kuwa shamba hili nimetoa sadaka. Yani akalitoa sadaka, sema amekosa jamaa alasiri. Sio kuswali alasiri, amechelewa jamaa. Je, nani anaweza kufanya hivyo? Una biashara hivi, una bajaji yako, mfanya kazi alasiri ukosa jamaa. Hii ni bajaji kwa swala, taitoa sadaka sabili laweza. Hata basikeli huwezi kutoa, hata nguo pia huwezi kutoa, ni kazi.
Mmeshona paka mmekosa alasiri, basi nitatoa sadaka, uwezi kuitoa. Hata tawarat, mpaka likakucha ile jua bilhijab, mpaka jua likakucha, likazama jua, akakosa alasiri. Akasema ruduha alaiha, mrudisheni. Fatwafika, basi akawa mashan bisuq, mwenye kupangusa kwa mundi wala ana. Alikasirika, akaamua farasi awachinje, akawakata maguu yake, akawakata shingo zake, yani akaamua farasi 1000 wachinjwe, watole sadaka kwa sababu amekosa swala ya alasiri, kwa sababu amekosa wakati wa alasiri, akachinja farasi 1000 kwa panga, tena bisuq kwa muuni. Wengine kia kata miundi yao, maana zamani waweza kuchinja farasi kwa muuni, waweza kuchinja kwenye shingo. Kwa hivyo akachinja farasi wote 1000 kwa sababu ya swala. Je, Mwenyezi Mungu alimpa nini? Basi inshallah takoma hapa. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una sallallahu alaihi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa alal zalimin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake na rehema zake, leo akatupa tena uhai, akatupa na afya na khatwa, tukaweza kusikilia mahala patukufu kama hapa. Tusema alhamdulillah ala hadhihi neema, na ambao kubahatika kusikilia ni wagonjwa, Mwenyezi Mungu ayapoze magonjwa yao, na ambao shatangulia barzakh, Mwenyezi Mungu ayajalie makabri yao yawe ni rawdatan min riyadil janna, na sisi siku ya kufa tufe kwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mlango wa leo hadithi ya kueleza nukta. Umeokota kiokoto, umeokota mathalan pakacha ndani lina maembe, lina hukumu yake. Umeokota tende, boksi ndani kumefungwa tende, kuna hukumu yake. Umeokota ukwaju, kile kitu ambacho chaweza kustahimili kwa muda mrefu, sasa utakifanyia ilaji wewe. Hiki kitu kikikausha kitakuwa na faida kubwa, au hivi sasa pahitajika maembe ni yauze, sababu wahiba linafsi ma tuhibu linafsi. Leo umeokota kile kitu ni cha watu, na sheria yake ni ukiarifu kwa watu, bwana, nje ya msikiti pale, jamani, mimi nimeokota, na ni lazima utaje kile chombo chake ulichokiokotea, ilikuwa ni boksi, kifurushi, na ilikuwa imefungwa na nini, na sheria imekwambia mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, kile kitu waweza ukakila, lakini sio kwamba umekula ni chako. Umekula nao mwenyewe atakuja, uwe uko tayari kumpatia mwenyewe. Au ikiwa ni vitu vidogo vidogo, bwana, mambo ya kuketi keti itakuwa ni balaa, kauze. Kama umeokota ni nyama, mfano ni samaki, utaangalia kitu gani mtawakausha wa samaki, sharia ikukubalia ufanya, bora tu kile kitu haijawa kwamba ni chako, hata kama kimeketi mwaka kwako ukala, lakini unakula kwa nia, lao mwenyewe akija uwe uko tayari kumpatia mwenyewe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kitabu fi luqtati, kitabu cha kueleza masala ya kitu ukiokota. Babu mlango, idha akhbarahu rabbul luqta bialamatin dafa ilayhi, akija yule mwenye kitu, bwana, mimi nilikuja maulidini Mrui au maulidini Lamu au Malindi au nilikuja mahali kadhaa nikapoteza kifurushi changu. Kifurushi kilikuwa kimefungwa na kitu gani? Akakuelezea ilikuwa ni uzi, na ndani kuna shilingi ngapi? Yeye ni zake kuambia kuna za mia mia kadhaa, alfu alfu ilikuwa ni kadhaa, hamsini hamsini ni kadhaa. Na ukiangalia ndivyo ulivyokiokota, basi hapo uonyeshe imani, mpatie mwenyewe. Lakini ukimwona katika kukieleza uhepa hepa mwida, kulikuwa kulikuwa kulikuwa, utakuta kulikuwa kulikuwa, utajua huyo ni matata huyo. Lakini ikiwa akikuelezea mpe mwenyewe. Hadathana Adam, hadathana Shuba, wa hadathani Muhammad bin Bashar, hadathana Ghundar, hadathana Shuba an Salma, sami'tu Suwaida Bin Ghafla qal laqitu Ubayya bin Ka'b radhiyallahu anhu, nimpata Ubayya qal akhadtu surrata 100 dinar, mimi nimepata kifurusi nikiokota ndani kuna dinari 100. Sasa utafanya nini? Hapana, mwenyewe mtume yuko, nenda kwa mtume mpe habari ikiwa ni zako hizo. Lugha ya leo. Jamaa mpata zare bwana, kitoka msikitini kifurusi cha pesa nkitukua, hakuna cha zare katika lugha, kuna sheria zake. Fataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sema nikaenda kwa mtume. Qala, kamtume akamwambia umeokota nini? Nimeokota kifurushi ndani kuna pesa. Mtume akamwambia arifa haula, jaribu kukijulisha mwaka mzima kwamba umeokota kifurushi ambacho kimefungwa na uzi au na kamba au na rababendi. Ukome hapo tu, usieleze mpaka mwisho. Basi ule mwenyewe lazima atakuwa akijua, atakuelezea. Asema faraftuha haula, asema mwaka mzima nikajaribu kueleza nje ya msikiti mapi, lakini sikumpata. Falam ajid man yarifuha, sikumpata ambaye kwamba akijua iko kifurushi kina pesa kadha kadha kadha, sasa nizichukue. Thumma ataitu, nikaenda tena kwa Mtume, ya Rasulullah, nimewajulisha watu lakini mpaka sasa hakiko kwangu. Qala arifa, Mtume akamwambia julisha tena haula. Asema faraftuha, ikawa nitajulisha watu, falam ajid, sikupata mtu. Thumma ataitu thalatha, mara tatu, ya Rasulullah, mara tatu. Mtume akamwambia faqala ihfadh wi'aha, wewe hifadhi kile chombo chake, wa adadaha, na utaje idadi zake, ulipata kitu maembe mangapi au pesa ngapi, wa wikaaha, na eleza ule uzi kama ni kamba ujulishe. Fainjaa sahibuha, akija mwenyewe akitoa ithbat kwamba uzi ulikuwa ni rangi kadhaa, boksi ilikuwa chombo chenyewe ni boksi na ilikuwa ndani kuna kadha, akakuelezea, onyesha imani hapo, mpatie mwenyewe. Fanjaa sahibuha, akija mwenyewe mpe, wa ila ya Rasulullah hakuna, atupe jawabu. Mtume ambaye fastamti biha, kitumie ni chako, sababu lakini ni chako, akitokea mwenzako mpe. Fastamtatu, nikakitumia ikawa ni changu. Ewe falaqitu ba'du bi Makka, nikakuta mimi baada kwa Makka. Faqala la adri, sijui nilikuwa thalatha ahwali, lakini nilikwenda Maka takriban miaka mitatu au miwili miwili unusu, au haulan wahida, au ilikuwa ni mwaka mmoja. Basi kile kitu mwenyewe akitokea akikuelezea zile ithbati, ni wewe wajibu wako umpatie mwenyewe. Je, nkimwokota ngamia, mbuzi, kondoo, ng'ombe, ikabidi masahaba wana shauku. Qala babu dhalat libli, je ngamia amemwokota. Hadathana Amru bin Abbas, hadathana Abdurrahman, hadathana Sufyan ar-Rabi'a, hadathani Yazid maula Munba'ithi, mtuma wake, an Zaid bin Khalid al-Juhani radiyallahu anhu qala jaa arabiyyun, alikuja bedui nabii sallallahu alaihi wasallam kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, fasalahu, akamuuliza amma yaltaqitu, kile ambacho kwamba anachokiokota. Fakala, mtume akamwambia, naeleza mara nyingi, arifa sana, jaribu kujulisha watu mwaka mzima. Thumma hifadhi ifasaha, kisha jaribu kuhifadhi kile chombo chake ulichokiokotea useme, wawikaaha, na kifungio chake. Fainjaa ahadun, akija mmoja, yukhbiruka biha, akikupatia habari mpe mwenyewe. Wa ila, ikiwa hakuja mwenyewe, fastanfiqwa, basi we kitumie chako. Qala ya Rasulullah, fadalatul ghanam, je nkimwokota mbuzi? Qala laka, mbuzi ni wako, mtukue muhifadhi mwenyewe, akija umpe, au li akhika, au mzilie nduyo. Mambo ya kuwekaeka mbuzi nyumbani, watamini mtinde mbuzi mwenyewe, akija nitamwambia nimpata mbuzi, niambie ni shilingi ngapi niko mwenyewe. Au hufanyi hivyo, au ni dhibi, atakuwa ni mbwa mwitu atamla, ima mchukue wewe Au mwatie ndio huyo mweke, au itakuwa ni mbwa mwitu atamla. Qala, jamaa akaendelea tena, ya Rasulullah, dhalatul ibli, je, ikimwokota ngamia? Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam fataammara wajha, Mtume kidogo uso wake ukachenji ukabadilika. Ya nini kumuuliza ngamia? Ngamia kuna nini? Ngamia ukimwokota mwate. Mtume akamwambia malaka, yani unani wewe na ngamia? Wala maha idhauha, ngamia mwenyewe na viatu vyake, zile kwato zake yatosha mwenyewe kwenda majabalini, kwenda katika michanga. Wasiqauha, ngamia mwenyewe ana maji yake, taridul ma, wenda akanywa maji ngamia, na akinywa maji ngamia na ajabu, aweza kuweka maji katika tumbo lake maji yakawa safi. Maji yale ukimchinja waweza ukatawadhia, mwaweza mkanwa na bila ya maji kutaghayar. Ndio Mola akamsifu mwenyewe akasema, jamaa, afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat. Mpaka katika jihadi fulani masahaba walikuwa wakitinda ngamia kwa sababu maji machache, wakawa huru. Akaja Sayyidina Umar ila Rasulillah, ya Rasulullah, qallat al-ibilu, ngamia watamalizika hawa. Sasa mwambia wewe ni mtume, mwambie hapa mwenye mai aite mai, tutie katika chombo yombe baraka. Mtume akasema umetoa rai nzuri, kwa hivyo hatutotinda tena ngamia. Kaitwa chombo, Mtume akatia mkono, shekhe, maji akamteremka maji, watu wakatia maji katika vyombo vao mpaka wakajaza maji. Ikawa ile fikra ya Sayyidina Umar ya kuangamia sasa sitindwe, Mtume akaonyesha kudra za Mwenyezi Mungu akampatia maji. Ndio baadhi ya wanazuoni wanatuambia hakuna maji matukufu katika ulimwengu kama maji yale ambayo kwamba yotoka katika vidole vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi Mtume ambaye ngamia muate, maji mwenyewe anayo, maji anaweka spare, wataakulu shajar, ngamia mwenyewe utembea hula. Kwa hivyo ukimwangamia usimwokote, muate ngamia, achana naye. Na lingine la ngamia la ajabu.